What's up? This is PHINA, aka the Melanin Queen. Yeah.
Msanii
Ah, sijui sasa hilo sijui.
Sasa hivi yuko? Sasa hivi yuko
Yuko kwao.
Nigeria.
Nigeria.
Yeah.
Okay.
Okay. So
Phina, unahisi ita work out kwa namna gani? Ni wewe uhamie Nigeria au yeye aje Dar es Salaam?
Ah, unajua sasa hivi dunia sasa hivi imeshabadilika sana, sio kama tulivyotuzoea. Mtu anaweza akawa ana nyumba huku na huku, unaelewa, inaweza ikawa ni huku na kule, lakini mwishoni usually unajua umeambiwa utaacha wazazi wako uambatane na, si Biblia inasema hivyo ama sio?
Mkoba. Nataka price ya mkoba.
Yaani unataka kumfanyia drip check.
Drip check. Let's do drip check.
Nachoka.
Maana mkoba umewekwa hapa muda mrefu, unaona umenyanyuliwa.
Koba yangu mzito, yani unajua pesa ni nyingi. Yeah. Anyways.
Hebu ongea hapo.
Nini?
Mrudie tena.
Hapana, nimesema tu hivi mkoba yani nini?
Ah ah, ya kwanza tunataka ile. Ile
Pesa ni nyingi au?
Sikumbuki.
Ah ah, mkoba.
Kubwa.
Tuko na Phina, kama unavyojua Phina ametuwakilisha vizuri sana kama nchi kwenye muziki, lakini pia kwenye makabila, kwenye urembo pia katuwakilisha vizuri, na sasa hivi Nigeria unaambiwa ndo second home kwa Sarafina. So tuko naye hapa, tutapiga story zote leo tujue. Hi.
Hello.
You look fine. I like your glasses.
Thank you. Thank you so much.
You look fine.
Oh my God, I got them from I don't know. Anyways, thank you.
A friend, I guess. Tuko na Roja bana.
Yeah.
Umemwona homeboy?
Namuona Roja, namuona.
Sema kitu homeboy.
Nilagawiza. Mola.
We, acha mambo yako. Uko poa lakini Sarafina, Phina.
Hajui huyo.
Yeah, niko poa.
Hivi mtu akikuita Sarafina sasa hivi like unaona anakujua sana, si ndio?
Ah, no, mtu akiniita Sara ndo nashtuka.
You don't like that, eh?
No, Sara is my name kabisa ambao nimezaliwa nikapewa hilo. Kwa Sarafina, Phina zote zimekuja baada.
Okay.
Kwa mtu akiniita Sara, huyu ni mtu ananijua sana.
Kiundani.
Lakini pia ananijua sana kabisa akiniita jina langu la mwisho.
Okay.
Michael.
Lipi hilo?
Kitinga.
Ah, okay.
Kitinga. Unashtuka eh?
For how long umetengeneza mazingira ya kuwatoa mashabiki zako kutoka kwenye Sarafina kuja kwenye Phina, kwa sababu unajua tulikuwa tumezoea Sarafina, Sarafina.
Ah, ka kitambo kidogo. Ilikuwa ngumu sana mwanzoni. Lakini nafikiri watu wameenda wamezoea tu. Yeah.
Sababu kubwa iliyokufanya utoke kwenye Sarafina kuja kwenye Phina?
Ah, kwa sababu Sarafina tayari ni jina ambalo lipo, linajulikana. Mtu ukimtajia Sarafina anajua tu yule freedom is coming.
Okay.
Unajua mpaka aje ajue ni mimi jamani, atakuwa kahangaika sana. Sasa kwa nini unawahangaisha mashabiki na wana vitu vingi sana vya kufanya?
Okay.
Kwa hiyo nikajiamulia mambo, nikaamua nilifupishe.
Mimi niko tayari kuwahangaisha. Phina, na watahangaika sana.
Uko tayari?
Phina, uko tayari na project yako Saladi inafanya vizuri sana na hii imekuja mara baada ya kufanya project kadhaa na Eni.
Yeah. Yeah.
Watu tukajua sasa hivi Phina atakuwa na Eni tu kwenye project zake, lakini ukatu surprise umekuja na project ya peke yako.
Yeah.
Kwanza ilikuwa vigumu kwamba nimeshawapa na shemeji yao. Okay, sijui shemeji. Sasa hivi naenda mwenyewe watanipokea au uliona natakiwa niwakumbushe kwamba nilianza mwenyewe?
Ah, unajua nani growth lazima ifanyike, lazima mambo yabadilike in the process na nini. Lakini at the end of the day bado mimi ni Phina ambaye pia ninafaa kuwaimbia watu wangu kwa lugha mama ambao wameizoea, lakini vile vile unawachanganyia kwa sababu pia audience yangu sasa hivi imeanza kuchanganya. Kwa hiyo yeah, obviously ilikuwa ni lazima nitaendelea pia huku kwa sababu lazima foundation ikiwa ni strong nyumbani siku zote, lazima utakuwa vizuri tu.
Utarudi mwenyewe. Oh, yeah.
Yeah.
Nasikia sasa hivi Nigeria wanakupokea vizuri sana. Yaani wewe na Jux Nigeria hamshikwi kabisa. Kwanza ukaribu wako na Eni ulisababishwa na Jux au wewe ulitafuta njia zako mwenyewe mpaka ukawa karibu na Eni?
Ah, sio kweli. Jux alipiga tu pasi kwa kweli. Ile celebration ya wedding yake na Prissy, our wife.
Yaani ukisema alipiga pasi, mtu alikuunganishia ni
Prissy, our wife. Yani ni no, ni kwa sababu ya zile celebrations. Ikafanya kwa sababu zilileta celebrities wengi sana kutoka sehemu tofauti tofauti kwa ajili ya kuwa celebrate wa wawili. Kwa hiyo nafikiri hapo ndo ikawa urahisi kwa sababu kawaida nafikiri sidhani kama yeye angekuja tu from nowhere akaja tu hapa for whatever, I don't know. Lakini kwa sababu hiyo amekuja na tukakutana kwa sababu ya hiyo. Lakini tulikutana kwa sababu ya kazi, sio kwenye harusi. Watu wengi wanafikiri tulikutana kwenye harusi pale pale on the wedding night.
Kazi ya namna gani hiyo?
Wakati anakuja, nafikiri ilikuwa ni kama mara ya pili tena kuja. Alini DM kwa ajili ya kufanya collaboration ya anafanyaga national anthems akienda kwenye nchi tofauti tofauti. Kwa kama nitafuta baada ya kutafuta watu wawili wawili nafikiri wengine, lakini mambo hayakwenda sawa. Nafikiri ilikuwa meant kwake kuangukia tu hapa. Kwa hiyo nafikiri mimi alinitafuta, it was easy na tukafanya, niliona ni kitu ambacho kina make sense, nikaenda kufanya naye hicho kitu, lakini tulivyokutana sasa, hapo ndo tulikutana kwa mara ya kwanza na kuongea, lakini kwa mara ya kwanza kabisa mi kumuona live ilikuwa ni Nigeria, nilivyoenda kwenye tuzo za Sound City. Nilimuona tu kwa mbali, alikuwa na host red carpet, lakini ilikuwa ni very brief kumuona tu ile pa, alafu basi, kwa sababu nishamuonaga kwenye mitandao anafanya content zake. Kwa ile kukutana na kuongea na nini nilikuwa ni hapo. Baadaye kunitafuta tukakutana na tukaanza kupiga story na mengine yakaendelea.
Kuna baadhi ya watu ambao wao huwa hawaelewi. Maana mara ya kwanza ulikuwa unakataa kwamba hatuko kwenye mahusiano, ni kazi. Tukiingia mtandaoni watu wanakuita wifi Nigeria na nini na wanakupokea vizuri sana.
Yeah.
Mahusiano yako wewe na Eni ni kazi au ni wapenzi? Tutegemee sherehe tena kutoka Nigeria.
He's my boyfriend.
Ah.
Angalia cameras uambie hiyo.
Eh?
Jamani, it's my oga now.
So for how long?
For how long? For a while.
For a while?
Okay, Phina, before Sarafina, kabla hujaendelea, mlianza kwenye kazi, at the end of the day mmeingia kwenye mahusiano.
Yeah, for a while. Yeah. Yeah.
Dalili zilianzaje? Nani alianza kumapproach mwenzake na the first day ambayo pia mli dating ilianza? Hem, tuelezee kwa test kama unavyojua, nataka kufahamu.
Watesi wanateseka.
Eh.
Na so tulivyokutana ile mara ya kwanza kwa ajili ya kazi, tukaanza, nafikiri hatukuweza kushoot the same day, hatukuweza yani kurecord the same day kwa sababu ya logistics na nini, lakini studio ililetwa pale nyumbani kwenye apartment kwa ajili ya kufanya hiyo kazi, lakini logistics hazijakaa sawa, kwa hiyo tukaishia kupiga story tu sana.
Kujuana sasa.
Ehe, ilikuwa hatujapanga kwamba sasa okay havijakaa sawa tupige story. No, yani it just happened naturally. We just loved being around each other. We love each other's company. Chemistry ilikuwa nzuri, energy was great. Kwa hiyo then we started to speak, getting to know each other, na tuliongea sana mpaka sijui saa 8 za usiku. Nilirudi nyumbani saa 9. Nilirudi nyumbani guys.
I see. I see.
Yeah, so yeah, kwa hiyo yeah, ndo ilianzia hapo.
Sasa mbona una brush?
Kujuana. Eh?
Mbona unaona aibu?
Eh?
Mbona unaona aibu?
Hapana.
She's in love.
Are you in love?
Eh, jamani,
She's falling
Phina,
nachoka.
in love.
wakati unakataa mtandaoni kwamba hamko kwenye mahusiano, mlikuwa tayari kwenye mahusiano?
Mwanzoni unajua mimi sipendi kufanya kuconfirm kitu ambacho bado hakijawa, yani hauna uhakika nacho bado. Mwanzoni si unajua kitu lazima kipitie ka process fulani. Kwa hiyo wakati tunaendelea kujuana, tunaongea talking stage na nini vitu kama hivyo, lazima stages ziwepo. Kwa hiyo kipindi hicho ilikuwa ni hizo stages. Sasa siwezi kusema hey, hey, imekuwa hivi.
Kama unaona aibu.
Ah, bado ni ka process kidogo. Kwa hiyo ka process kalifikia sehemu fulani.
Mama yenu umekutana naye?
Sawa.
Hapana, sijakutana naye bado.
Nani wa kwao umekutana naye? Tofauti na Prisi ambaye ni rafiki tu.
Ah, cousin wake. Nafikiri cousin wake kwa sababu mara nyingi unakuta nikienda nakuwa very busy, tunakuwa very busy doing stuff, creating content.
Ukifika Nigeria unafikia kwake?
Eh?
Unafikia kwa Eni ukienda Nigeria?
Sasa jamani, si ni second home ama sio?
Yep. Lakini yeye akija huku si huwa anachukua apartment au anakuwa kwako?
Ni mwanaume.
Ah, wewe unafikia kwake. That's nice.
Second home.
Na mara nyingi anakuja Bongo kimya kimya sometimes, sio?
Ah, sijui sasa hilo sijui.
Sasa hivi uko? Sasa hivi uko
Yuko kwao.
Nigeria.
Nigeria.
Yeah.
Okay.
Okay. So
Phina, unahisi ita work out kwa namna gani? Ni wewe uhamie Nigeria au yeye aje Dar es Salaam?
Ah, unajua sasa hivi dunia sasa hivi imeshabadilika sana, sio kama tulivyotuzoea. Mtu anaweza akawa ana nyumba huku na huku, unaelewa, inaweza ikawa ni huku na kule, lakini mwishoni usually unajua umeambiwa utaacha wazazi wako uambatane na, si Biblia inasema hivyo ama sio?
Sure.
Kwa hiyo mtaambatana mtakakokuwa, mtakuwa wote. Kwa hiyo at the end of the day home is wherever we are together.
So mko kwenye process, si ndio?
Mshaanza kuzungumzia hiyo?
Jamani, nimesema ni ka process, si ndio? Ni ka process. Kwa ka process kana two stages tofauti tofauti. Au ndio mnataka kujua stage jamani?
Ndo mmeanza anza taratibu like kwamba sasa hivi labda umeshaenda kumtambulisha Mwanza kule na nini, wanajua labda tutaanza.
Bado hatujafika kwenye ng'ombe jamani.
Na mko tu kwenye mahusiano ya kawaida. Boyfriend and girl.
Sio kawaida kama unavyoweka hivyo wewe Sara bana.
Ya kawaida vipi sasa?
Jamani, kawaida inakuwa yani basi tu kawaida yani.
Sasa si bado mama ajui, baba ajui, shangazi, mjomba.
Yeah, tuna yani we're still getting to know each other, enjoying each other's company. Unajua watu wamezoea kwamba oh, what is it? Oh, wedding, oh, watoto. Oh, jamani, sasa jamani, maisha hayako speed hivyo jamani. Just enjoy each other, safirini jamani.
Alafu tuna career sisi.
Phina, okay, sawa Phina, shemeji yetu ni mwanaume wa namna gani?
Sikariri maisha.
By the way, najua kuna vitu ambavyo labda vizuri huwa sometimes mkikaa ukasema da, huyu alikuwa wapi siku zote, kwa nini amechelewa? Unaweza ukamuelezea kwa namna gani?
He's very genuine, he's very caring. Ni mtu ambaye pia unajua kuna watu wengine ni rafiki yangu. Kuna watu wengine unakuta hata ukichelewa kidogo unaanza kusema hasa hapa itabidi nitengeneze story, nifanye, yani unakuwa yani haupo comfortable. I'm very comfortable around him. He's very comfortable with me. I feel safe with him. Ni mtu ambaye amenitengenezea mazingira hayo na mimi pia nafikiri tumetengenezeana mazingira hayo. Kwa hiyo ni mtu pia ambaye anaweza he's expressive, communication yake ni nzuri. Watu wengi sio expressive na communication sifuri. Kwa hiyo unakuta yani tu mnakuwa kama vile mna exist. Lakini ni mtu ambaye he's really, ni mtu ambaye mimi ananifaa sana.
Unahisi kwa nini mtandaoni watu wengi walikuwa na crush mahusiano yenu?
Sijajua kwa nini, lakini naweza kusema siku zote watu wanakuwaga wana maneno tu ya kusema. Opinions huwezi ukapangia watu cha kufikiria au cha kusema. Na jambo liweje vyovyote vile, lazima binadamu mwenye kinywa atakuwa na cha kusema. Kwa hiyo at the end of the day mi hata hainisumbui. Najua tu ni process, watakuwa wana catch up, wanaelewa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo
Wa Nigeria wanaamini Eni anapenda sana kula. Yaani hizo ndo content zake alizoamua. Hata Prisi akiwa anafanya naye content na nini huwa anamgusia kwenye eneo hilo.
yeah.
Ushauri gani alikupa Prisi kuhusu Eni?
Sasa hapo kwenye nini? Kwenye chakula?
Ah, kwa Eni kwa ujumla.
Kwa yeye peke yake. Basi tu nijue namna ya kupika vyakula fulani basi yeye.
Ni kweli anapenda kula kwani?
Anapenda.
Sio content.
Anapenda kula.
Na mmekutana au wewe upendi kabisa mambo?
Anapenda kula. Unajua sasa ndege wa
Fanana uhuru. Kumbe na
no, lakini mimi pia unajua nazingatia mazoezi, najitahidi pia kucontrol, unajua kitu nachokula na nini, lakini ila ndugu yangu mimi kanizidi lakini.
wewe ni food monger, so food monger.
Mi sasa hivi sio, lakini na historia fulani.
Sio? Ya food monger.
Mimi wakati niko shuleni nilikuwa na container sana ilikuwa hainitoshi. Yaani nilikuwa na container kubwa, hata likipotea mtu yoyote hata wa form 1 anaweza kaniletea container kwa sababu ni langu. Na kila mtu analijua, analijua ni kubwa.
Ni kubwa sana.
Sasa kwa hiyo hivyo tu nilikuwa na hicho kihistoria fulani hivi. Sasa hivi ni na maintain.
Yeah, we can see, we can see.
Yeah.
Phina, kuna kipindi watu walikuwa wanaona ngoma unatoa ukiwa na Eni, lakini hivi peke yako ikawa kimya sana na watu wakawa wanasema au Phina ndo tumempoteza kwenye upande wa mapenzi kazamia.
Hapana, sio kweli. Unajua vitu vyote hivyo watu hawaelewi, vinahitaji investment. Unajua ni hela, ni muda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wanatakiwa waone kwamba bado kazi zinaendelea kutoka, nafikiri. Kwa hiyo sio kwamba tu najua watu watakuwa wanasema tunataka za kwako peke yako. Wengine wapo wanataka za kwangu mimi na Eni.
Nini?
Kwa hiyo wote wapo hao. Kwa hiyo napambana at least kuweza kuwapa hiyo balance. Wasione wako left out sana.
Okay.
Yeah.
Sawa, Phina, moja kati ya comment ambayo mimi nimekutana nayo sana, mimi nakagaga pia na mastaa sometimes. Wanasema Phina sio mtu wa kujichanganya changanya sana na wasanii wenzake. Watu wakaenda mbali sana wakasema oh, Phina ana ego, anajisikia, uvimbaji na nini. Hii tunaiwekaje? Tuiclear kwa watu wa karibu ambao pia wanazungumza zungumza kuhusiana na hii.
Sio kweli. Sasa unajua kujichanganya pia inategemea na availability. Sasa mimi sipo mara nyingi. Wewe huoni mimi nakuwaga sipo mara nyingi. Muda wote ninakuwa sijui niko hapa, nikirudi one week nimeshaondoka niko hapa. Yaani safari ni nyingi. Lakini vitu kama hivyo pia vinahitaji investment ya muda na nini na vitu kama hivyo. Lakini niko vizuri na wasanii wengi tu, na wakinialika kwenye vitu vyao naenda. Mimi nikiwa na jambo langu nawaambia, unajua.
Yeah, so we have that.
Mara mwisho umeenda kwenye jambo la msanii mwenzako wa kike ni nani?
Jambo la msanii wa kike.
Wewe mwenyewe mpaka unavuta yani.
Sikumbuki kwa sababu sijakuwepo muda mrefu, sijakuwepo muda mrefu honestly. Kwa mtu anayenifuatilia anaona, yani unakuta kidogo nimeshanyanyua, yani sababu ziko nyingi na vitu ni vingi huku pembeni, kwa hiyo unakuta safari ni nyingi. Kwa hiyo nakuwa naalikwa labda kwenye mambo mengine unakuta sipo.
Okay.
Kwa hiyo unakuta nashindwa, lakini I'm actually a very outgoing person and I love to show up for other people. Kwa hiyo wakinialika au wakinipa any kind of like invitation to be there for whatever they are having, I always show up.
Na hii ya ego wanaizungumzaga wanakusingizia seti?
Na nafikiri ni sijui nani wewe umemsikia, lakini nafikiri ni swala la kumjua mtu.
Au ndo umesimamia misimamo kwenye kazi zako?
No, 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 no. Unajua kila msanii, wasanii wote hatuwezi kufanana. Kila msanii ana personality yake. Wengine ni extroverts, yani yeye muda wote yuko outside, yuko ana mingle, anafanyaje, lakini kuna wengine wa introverts, anapenda kukaa kuangalia TV, ananili, akienda studio, anakaa studio, anarudi. Ukimwalika kwenye jambo anakuja, atamingle na nini, lakini betri yake inawahi kufa. Yani betri inakuwa low haraka. Kwa hiyo unakuta sio kwamba eti huyu ana ego, ni personality tu ya mtu ambayo anavyokuwa.
Phina, uko karibu sana na Kajala, tunaona kwenye comments na nini, na kuna kipindi ulifanya wimbo na Harmonize, ukatoa mpaka video, umejiachia sana kwenye video.
Yeah.
Ukaribu wako na Harmonize na Kajala, unajumuisha wote wawili au Kajala unamjua kivyake au na Harmonize unamjua kivyake?
Mimi nafikiri nilimjua Harmonize ama niliweza kusogea na kufanya hata na collaboration na Harmonize kwa sababu ya Kajala. Kipindi kile Upo Nyonyo imefanya vizuri sana. Kajala alikuwa anaisupport sana na walikuwa wanaisupport together na Harmonize, ndo akaniita. Kwa watu wengi hawajui, it was a girl supporting a girl, unaelewa. Mi namheshimu sana Kajala and I love her kwa sababu pia she's my homie. Kwa hiyo, yeah, ndo ilikuwa hivyo actually, yeah.
So bado mko karibu na wao?
Yeah, tupo karibu, tupo karibu.
Kwa sababu tunaelekea kwenye ndoa yao, unajua.
Mimi ni nani? Wewe, kibubu naanza kunanili. We, takuwepo sana tu.
Umgeo.
Sisi tunapenda pia sherehe Wasukuma. Tunapenda sherehe, wali, nini, nyama.
Ana kuinspire kwenye mazoezi pia? Kajala.
Nani, Kajala? Siwezi kusema kwamba anani inspire kivile, lakini I respect her discipline. Ni mtu ambaye ana discipline sana yeye kwenye mazoezi.
Kwenye mazoezi?
Kwa hiyo nafikiri ni inspiration ya watu wengi na nafikiri watu lazima wawe inspired kwa sababu kadri unavyozidi kukua, mazoezi ni muhimu sana. Na Kajala ana discipline kubwa sana ya mazoezi. So shout out to her.
Yeah.
Yeah.
Phina, pengine tuzungumzie hili. Unaweza ukajisikia vibaya lakini mashabiki zako wanapaswa kujua. Last time management yako ulivyoachana nayo, walidai kwamba wanakudai pesa.
Yeah.
Kuna pesa ambazo haukuwapatia D-Fighter na producer. Ukweli uko vipi? Mshamaliza hii kesi au kesi bado inaendelea au ni uongo ulisingiziwa? Ukweli uko vipi?
Hakuna kitu kama hicho. Sijui hata umesikia wapi.
Niliona D-Fighter aliandika.
Aliandika. Okay, mimi sikuona, lakini hamna ukweli wowote kuhusu hilo swala.
Hakuna ukweli.
Hakuna kabisa.
Haudaiwi.
Hakuna anayemdai mwenzie, mimi simdai wala yeye hanidai. Na hili swala tushafika mbele ya wazazi wetu na walezi wetu BASATA, we've put it to rest.
Oh, yeah. Chanzo kilikuwa ni nini kuachana nyie?
We were not functioning well together. Unajua kuna katika stages za ukuaji kuna muda inafika tu you just grow apart. I think that's what happened.
Wanasema pesa ilikubadilisha.
We pesa haiwezi kukubadilisha.
Inaweza labda muonekano na ni hadi tabia, Phina.
Inakubadilishaje? Hapana, sidhani, hamna ukweli wowote.
Au ndo pata pesa tujue tabia yako.
Aya, hamna ukweli wowote kuhusu hilo swala. It's really not true. It's so BS.
Mnazungumza.
Mimi na yeye hatuna mazungumzo ya mara kwa mara. Panapohitajika.
Lakini mko sawa.
Mimi nafikiri niko sawa na yeye upande wangu, sijui yeye. Lakini mimi sina shida na yeye kabisa.
Basi. Hiyo imekaa sawa. Ilibidi tu izungumzie kwa sababu mashabiki wanapaswa kujua.
Haina shida. Actually, yani this matter is already put to rest. Kwenye vitu kama, kwenye maisha yetu kama wasanii, career yetu kama wasanii, tunafanya kazi na watu wengi. Vitu kama hivi, they're bound to happen at some point, unaelewa. Lazima misunderstandings zitakuwepo kwa sababu stories ziko pande zote mbili. So, At the end of the day, lazima tunakutana, we sit down, we discuss, we settle things, which has already happened. So.
Hivi mumeo mtarajiwa, maana boyfriend wako si mumeo mtarajiwa, anajua masekeseke yanayoendelea kwenye muziki kwa sababu na yeye ni mwanamuziki pia.
Masekeseke yapi?
Ndio kama hivyo management na nini.
Ah, yeah, alikuja nafikiri ilikuwa after all these things happened.
Ilikuwa tayari ishapita.
Yeah. Yeah, ilikuwa ishapita. Alivyokuja, yani 2025 kwenye wedding. Hivi vitu vilikuwa vishatokea nyuma huko.
Au kumsimulia, maana si tunajua watu wakiwa wapenzi.
Pillow talks zipo hizo.
Yeah.
Hey, jamani ilikuwa hivi.
Kuna bana baby ilikuwa hivi.
Ay, lazima anajua story, lakini ndio hivyo. Anajua story ya upande wangu kwa sababu sasa si ni mtu wangu wa karibu, lazima nimwambie.
Forgive them now.
Oh yeah, now.
Hivi chakula gani cha Nigeria unakipenda?
Toki.
Toki ni nini hiyo?
Sijui ni bata mzinga wale. Yaani wana toki.
So jollof. Ah, toki that's your food.
Jolofi na pilipili.
Ah, uiwezi.
Hey, na pilipili sana. Yaani jolofi huwezi kula bila maji yake.
Yaani anapenda nini Bongo?
Maji. Yeah.
Bongo yani anapenda nini?
Bongo anapenda pilau.
Na ukipika wewe au yoyote.
Haja aniruhusu hata kumpikia. Anapikaga tu siku zote. Mimi
Anajua kupika pilau.
anajua chips mayai anakula.
Zege anakwambia.
Anakula zege. Mimi nikisema hizi content ambazo tunatengeneza kwa ajili ya kupika, kuna siku nilimwambia acha basi leo nikupikie jamani, ugali wale kana no ugali no.
Hapendi ugali.
Nani pilau no, I cook for you, no you don't cook.
Ah, that's a gentleman there.
I know, au tu ni mtu anapenda kula pia na kupika, anapenda, lakini anapenda sana kupika.
Yeah, oh, okay. Kuonja onja onja mwenyewe. Oh yeah. Salad imetoka tayari na kama hivyo unafanya media tour, wakumbushe mashabiki zako wapi na wapi wanapata, wajue uondo ni wapi.
Yeah, Salad inapatikana kwenye digital platform zote sasa hivi na video yake inapatikana kwenye YouTube channel yangu. Lakini before Salad nilikuwa sijafanya interviews kitambo. Nimetoa na Kuamini ambayo nimefanya na Eni together na I Do. Kwa hiyo ni nyimbo kali ambayo pia nakuamini mashabiki zetu wameipokea kwa ukubwa sana.
Ndio ina mwendelezo sio?
Mwendelezo wake ni I Do. Yeah.
Ah, that's nice.
So yeah, nawashukuru sana na zote zinapatikana kwenye digital platforms zetu.
Kapumzike msanii.
Asante.
Nataka ni la mwisho kabisa ni mwacha kwanza malize.
Roja, hutaki tu nikapumzike. Aye.
Nataka ni why black on black?
Black on black. Nothing. Actually mimi waga nikiwa sina uhakika sana kitu cha kuvaa, naenda full black ama full red ama full white.
Black it is.
Ukiniona tu siku nimepiga full white, ujue sijaumiza hata kichwa, au full black au full red.
Kwa hiyo hapa leo hujaumiza kichwa.
Hapa sijaumiza kwa kweli. Nilikuwa na mambo mengi, nikaona tu kwa nini niteseke? Najua nikipiga full black, you cannot go wrong with full black.
Amen.
Okay.
You can't go wrong. For me, I can't go wrong with full red. Na full white.
Oh yeah.
Always classy. You can't go wrong.
Mkoba. Nataka price ya mkoba.
Yeah. Yaani unataka kunifanyia drip check.
Drip check. Let's do drip check.
Nachoka.
Maana mkoba umewekwa hapa muda mrefu, unaona umenyanyuliwa.
Mkoba wangu mzito, yani unajua pesa ni nyingi. Yeah. Anyways.
Hebu ongea hapo.
Nini?
Mrudie tena.
Hapana, nimesema tu hivi mkoba yani nini?
Ya kwanza tunataka ile. Ile
Pesa ni nyingi oh?
Sikumbuki.
Mkoba.
Kubwa. Ila ye huyu.
Asema hiyo yenyewe hiyo.
Stop. Anyways, yeah, you want to know mkoba ni shilingi ngapi?
Price.
I think kitu kama $50.
Najua sio bongo hii, sio?
Yeah.
Bwana
$50 sio hela nyingi. It's not a lot, is it?
sio hela nyingi.
Yeah.
Usukumani wanakuangalia kwenye interview.
Nachoka.
Unawaambia sio hela nyingi.
Bamanile shi vingwe. Manile lolo. Tamanile.
Thanks sana for your time.
Asante, thank you for having me.